Woyo woyo. Woyo woyo woyo. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Aya cheche.
Enjoy sana, yani nimefurahi, unajua nimefurahi. Yani siamini macho yangu. Wale wapiga kelele wale sasa leo watakoma huko mtaani.
Katikati mwa kipindi cha pili mashabiki wengi mlikuwa mnamfukuzia lawama kocha msaidizi Cedric Kaze kuwa atoke atoke. Ile ilichangizwa na nini kabla mjapata goli?
Ile kutokana tu yani labda hesabu zake alivyofanya sisi wao zinatuchanganya. Ina maana sisi washabiki tunapokaa nje, yani tunatamani yani hesabu afanye 1 2 3, lakini anavyokosea hesabu anazozipiga sizo. Ina maana si lazima tulalamike.
Leo mmemkosa Fiston Kalala Mayele, kwa kiasi gani iliweza kuiathiri timu yenu?
Haitujaasili kwa sababu ushindi tumepata, tumeasilika nini? Kwani Fiston Yanga bila Fiston haiwezekani? Mayele hajacheza, ushindi tumepata.
Je, ni mchezaji gani leo amekukosha zaidi katika dakika zote 90?
Kiukweli wachezaji 95% wote wamenikosha yani. Mimi wote mimi wananivutia kwa kusema kweli, sichagui, wote wamenivutia.
Ila yupi amekuvutia?
Wote wamecheza vizuri.
Kwa hiyo
Ni Faisal Salum mtoto wa Kizanzibari kuzidi kanivutia sana.
amekuvutia kwa kipi uchezaji?
Yaani uchezaji wake na yale mashuti amenikosha kiukweli, anajitahidi sana yule mtoto.
Neno moja kwake.
I love you Faisal toto.
Asante.